Hali ya simanzi iligubika eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia, katika ibada ya wafu ya Lucy Wambu Jennings, mmoja wa wenye mbuga kwenye kaunti hiyo aliyepigwa risasi na wezi wa mifugo na kisha kufariki akipokea matibabu.
Viongozi kutoka kaunti hiyo wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuagizia vikosi vya usalama kufanya msako wa kuwakamata wezi hao.
Baada ya serikali kuimarisha operesheni ya kuondoa wezi wa mifugo katika maeneo ya kaskazini ya Kenya, wavamizi hao wameendelea kushambulia raia, visa vya hivi punde vikiwa katika kaunti za Samburu na Laikipia. Lucy Wambu Jennings, ambaye ni mwenye mbuga moja huko Laikipia, alipigwa risasi na wezi wa mifugo na kisha kufariki akipokea matibabu. Huzuni ilitanda katika eneo la Rumuruti wakati wa kumpumzisha Jennings. Wenyeji wa Rumuruti wakimwomboleza Jennings kuwa kiongozi shupavu aliyefuatilia maendeleo ya jamii.
Tunaomba viongozi wetu, tunaomba tafadhali, wapelelezi, idara ya polisi na wale wengine, tunawaomba tusimpumzishe shangazi yetu na dada yetu, alafu mkaja tukishatoka hapa mshasahau haya maneno.
Mnaona hamuoni watu wa nyumba yao hapa, sababu hata wakati alikufa alituasha Jumapili usiku huo walikuja kupiga bunduki huko nyumbani wakisherehekea.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wamemtaka waziri wa usalama Kithure Kindiki kuagiza vikosi vya usalama kufanya msako wa kuwakamata waliotekeleza uhalifu huo.
Ruthi amepewa court order, wale wakora wako kwa shamba yake waondoke. You must remove those people. You must obey the court order. Na hawa wakora, Mheshimiwa Kindiki, tunakupatia masaa 26 uondoe hawa wakora, kwa sababu tumechaguliwa na hawa watu tuwatetee.
Mimi nimeongea na waziri wa internal security na munipe wiki moja. Mtaona tayari tunapoongea na nyinyi tuko na watu ndani ya polisi. Najua security haingemwambia hivyo.
Jennings amekuwa akizozana na watu wanaolisha mifugo katika mbuga yake ya Kisiriri, huku juhudi zake za kuwatoa kwenye mbuga yake zikiambulia patupu.
Kwa hivyo wacha hii ikuwe ni kesi ya mwisho. Mimi sitalala na naomba na ni ombi langu kwamba pia nyinyi tukishirikiana kuna vile tutaweza kumaliza huu uhasama ambao uko hapa.
Hii ifikia Kithure Kindiki. Tunaheshimu serikali yetu, lakini tunataka amani.
Operesheni ya Maliza Uhalifu North Rift ambayo ilianzishwa na serikali mwaka jana bado inaendelea. John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.